Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Naam, ni matumaini yangu mzima buheri wa afya mtazamaji wa Global TV Online. Kupitia Global Sport pekee unapata habari mbalimbali za kimichezo ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Beki mpya wa Yanga Mkongomani Fiston Kayembe bado hajarejea kikosini hapo baada ya kwenda kwao kutatua matatizo ya familia yake. Beki huyo aliyejiunga na Yanga hivi karibuni kwa mkataba wa miaka 2 aliondoka tangu wiki iliyopita na alitarajiwa kurejea kati ya juzi Jumamosi au jana Jumapili. Meneja wa Yanga Hafidh Saleh amesema kuwa beki huyo hajarejea na wala hafahamu atarejea lini kuungana na wenzake wanaojiandaa na mchezo wa kombe la FA dhidi ya Reha FC utakaopigwa Jumapili ijayo. Katika hatua nyingine, Saleh amesema striker wao Chirwa ambaye naye alienda kwao Zambia kwenye msiba wa mamake mdogo alitarajiwa kurejea nchini jana Jumapili na leo kuanza mazoezi na wenzake. Wakati huo huo, ITC ya Fiston Kayembe bado kizungumkuti. Uongozi wa Yanga umefunguka kuwa kwa sasa upo katika mchakato wa kufuatilia hati ya uhamisho wa kimataifa ITC ya beki huyo. Yote kwa yote, endelea kufuatilia Global TV Online kwa habari kama hizi na nyingine nyingi. Usisahau kubofya sehemu iliyoandikwa subscribe ili kuwa mwanafamilia wa Global TV Online na kutufuatilia katika mitandao ya kijamii. Instagram na Facebook tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na kwaheri.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa. Eh?
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.